Kasi Media. Wow.
Bado jicho lako linaamini Aziz Ki na Faisal hawawezi kucheza pamoja, kwa maana timu ya Young Africans inakosa balance?
Jicho langu mimi bado linaamini kwamba Aziz Ki akicheza juu anakuwa bora zaidi, lakini nilikuwa naamini Faisal Toto akicheza nafasi ya Aziz Ki anakuwa na msaada zaidi kuliko jana alivyotumika, kwa sababu umemwona Faisal kidogo kwenye offense anakuwa mzuri zaidi, lakini nimemwona mara nyingi sana akicheza kama kwenye sehemu ya ulinzi anasababisha kadi ambazo niseme hata jana ilikuwa ni bahati nzuri tu. Ukikuta mwamuzi yuko makini, maana yake inaweza kumuingiza matatizoni. Anaonekana sio mtu ambaye kidogo kwenye kukaba ni bora zaidi, lakini anakuwa bora kwenye msaada wa kushambulia zaidi. Labda kama Nabi atapata nafasi ya kuwatumia wote mbele, kwa maana sasa sijui niseme labda Aziz Ki atokee kushoto, halafu Faisal awe namba 10, Mayele namba 9, ile front 3 ya wale wawili wote waingie, afu wawe na Mayele, mimi naona kawa ikawa bora zaidi. Lakini kuendelea kumtumia Faisal chini pale, kwangu mimi naona kama sio sawa sawa bado. Inaweza ikawa na msaada kwa baadhi ya mechi kama hii ya dabi, kutuliza ule mpira, kuituliza timu, akafanya hivyo. Lakini naona timu inaposhambuliwa mara nyingi anapoteza ubora, kwa sababu anapojaribu kukaba inaonekana anapoteza ile timing sahihi, kwa sababu madhambi yamekuwa ni mengi zaidi, anaweza kumpatia kadi, na siku nyingine ukimkuta refa ni mkali, basi wakati utajikuta wanampoteza Faisal. Aziz Ki taratibu bado anaanza. Unajua jana ni ile free kick imefunika, lakini ukiangalia ile performance kwa ujumla bado hakuwa na performance nzuri sana ya kusema kwamba alifanya vizuri sana jana. Lakini free kick yake aliyopiga kwa sababu ni classic, basi watu wanafikia wanasahau. Unajua watu wa mpira ndio kwa hivyo, unasahau kitu vyote, na hakuna mtu anaweza kaoji kiwango cha Aziz Ki katika mechi ya jana kilikuwaje. Lakini ni kati ya wachezaji walipoteza mipira mingi sana, ni kati ya watu ambao timu wakati ilikuwa inashambulia alikuwa tatizo badala ya kuwa faida. Kwa hiyo ni bado mtu anahitaji muda. Unakumbuka kauli yangu ya mwisho nilikwambia mimi na siungani na watu wengine wote kwamba wanaosema Aziz Ki sio mchezaji mzuri. Mimi naamini Aziz Ki ni mchezaji mzuri, lakini bado anahitaji muda na kocha amuingize kulingana na nafasi. Asimuingize kwa hofu ya kwamba labda aliletwa na lazima acheze. Yeye ndo ampe muda, itafikia wakati atakuja kuwa msaada na tegemeo kwenye timu.
Kelele nyingi za mashabiki wa Young Africans kuhusiana na Kisinda, bado hajacheza kwenye level yake. Ni kweli Kisinda bado hajacheza kwenye level yake ile ambayo Yanga wanaifikiria kwenye kichwa chao?
Mimi naona wamemsahau tu. Hicho ndio kiwango cha Kisinda. Na labda kwa sababu kuna ile gumzo la kumtaka aingie asiingie, na lenyewe pia limechangia watu kuona kwamba alikuwa ni mchezaji anaingizwa hatari sana. Nilikwambia siku ile, kama unakumbuka, mimi kwangu ukinipa Kisinda na Morocco namchukua Morocco. Kwa sababu Kisinda sifa yake ni mbio. Akishashindwa kwenye mbio hana kitu kingine kipya. Jana umeona amecheza ile mechi, sijui kama kuna kitu ulikiona cha Kisinda cha hatari, tutakumbushana kumbushana, lakini hakuna chochote. Ni mchezaji ambaye wa kawaida, mchezaji ambaye leo anaweza akakupa kitu kizuri, akakaa mechi tatu hamna chochote, mechi nyingine ikafuatia. Hata alivyokuwepo hapa ndio ilikuwa ni hivyo, na takwimu tulizokuwa tunazitoa ndio zilikuwa zinasema hivyo. Lakini sema kwa sababu sisi tuna ushabiki, na utakuta watu wengine umeona hata Kisinda anarudi, watu baada ya kuzungumza takwimu zake wanasema atampita Onyango, oh Mohamed Hussein Kisinda amerudi. Lakini jana umeona yu amerudi ndio yule. Ulimuona mechi zingine zilizopita, umemwona kwenye mechi za kimataifa, lakini umemwona kwenye mechi ya jana. Ni mchezaji wa kawaida tu ambaye unaweza wing kama yule. Mfano ukimchukua mtu mmoja yuko KMC anaitwa Makanga. Ukimwona Makanga yule anatoa Kisinda wawili. Na hana mbio, lakini ana akili mingi sana. Mtu anaitwa Makanga. Mfuatilie sana huyo mtu, yuko kwenye kikosi cha KMC na nafikiri wanakutana na Yanga. Angalia kazi ya yule Makanga. Ni mtu mmoja bwana mdogo Mtanzania anajielewa sana. Kwa hiyo Kisinda ilikuwa nafikiri na ushabiki mwingi, na sijui kama Nabi alimtaka yeye kweli au alimtaka wataalamu wa ufundi wa Yanga, lakini bado mimi naona kuna shida, kama ambavyo nimekuwa nikijiuliza kwa huyu bwana kutoka EPL, Gael Bigirimana. Bigirimana yuko Yanga anafanya nini? Jana nimeona anafundisha, amekuja kwa ajili ya kufundisha, amekuja kwa ajili ya kucheza, na umeona aliingia, ameingia mwishoni. Sijui kama alitengeneza faida, lakini mimi naona kama ni hasara tu. Na sijui, naendelea kuuliza labda Bigirimana alikuja kwa ajili ya uchaguzi au lilikuwa ni chaguo sahihi kumleta, lakini kwangu mimi ukiniambia kwa sasa, mwanzo mimi nilipishana watu wote walikuwa wakimponda, nikasema hebu tumuone, kwa sababu nilikuwa sioni mchezaji kutoka Premier League anaweza kaja akafanya kitu kikubwa hapa kwa kiasi hicho na akavuka kutoka kule akaja huku. Kwangu mimi nilikuwa namuona kama mstaafu anakuja kumalizia mpira wake, lakini nikasema acha tumuone, huenda atakuwa na kitu. Lakini kiukweli na kitu anakiona kidogo sana.
Si kile kitu cha kumfanya kumlevo na kumpa ile bana mchezaji katoka EPL kama ana faida kubwa sana. Mimi naamini hata Zawadi Mauya anaweza kawa na faida kubwa Yanga kuliko Gharib Bigirimana.
Sawa. Yanga wamemalizana na Simba, wana mchezo dhidi ya KMC, lakini pia na mechi ya shirikisho dhidi ya Club Africans. Kipimo cha Yanga ulichokiona katika mchezo wa Simba na mchezo unaofuata dhidi ya KMC, unaamini vipimo sahihi kwa Young Africans kwenda kuwavaa Club Africans?
Yanga ni mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara, wamekwenda kwenye Champions League, wameteleza, wamekutana na moja ya timu bora Afrika, wanakwenda sasa Tunisia kwenye moja ya nchi ambayo mpira uko juu barani Afrika. Wanakutana na moja ya klabu kongwe Afrika, moja ya klabu kubwa Afrika. Lazima wajipange. Kipimo cha wao kama wanaweza wakapambana na club African, wanaweza kupambana. Kupambana wanaweza. Swali, wanaweza kushinda? Kushinda ni mipango. Mipango ipi? Uwanjani unapata nafasi utazitumia. Wamejifunza makosa walioyapata kutoka kwa Al Hilal. Kama unakumbuka, Al Hilal wameanza nao hapa ni sare, wamekwenda kule wamefungwa bao 1-0. Wangeshinda hapa 3, kule nafikiri wangeweza kufanya vizuri zaidi. Maana yake nini? Wanarudia kuanzia nyumbani tena hapa hapa, wataenda kumalizia ugenini kule kule. Kama walijifunza itawapa msaada, maana yake wataweza kufanya vizuri kwenye mechi ya nyumbani kwanza, alafu waende wajipange kwenda kumaliza mechi ya ugenini. Kama watatoka tena sare hapa au wakapata ushindi mwembamba tena hapa, maana kule watakuwa kwenye wakati mgumu pia. Lakini kwa kusema timu ya kupambana Yanga wanayo, tumeona hata Al Hilal wamewatoa Yanga, lakini wote tunakubaliana Yanga hawajatoka kinyonge. Hawajafungwa bao 5, hawajafungwa bao 6, wamefungwa bao 1-0 ambalo likijumlishwa likaleta 2-1. Kwa mimi naamini mabingwa wetu hawa Tanzania wana uwezo wa kupambana, lakini swala ni wao wamejipangaje kwa ajili ya kushinda mechi ya nyumbani ili kwenda kujipanga kwa ajili ya mechi ya ugenini huko nchini Tunisia ili waweze kufanya vizuri na kubaki kwenye kombe la shirikisho.
Kuna watu wanamtaka Micho, wanasema wana Nabi tayari profesa alipotufikisha panatosha, kuna mtu mwingine kutushika mkono.
Micho alikuwa hapa, hata ubingwa hakuwahi kuipa Yanga. Nimetaka tu niwakumbushe hivyo. Hamna nyongeza.
Kwa hiyo wasimalize maneno.
Kwa sababu unajua watu unamtaka Micho kwa nini? Kwa kipi alichokifanya? Alifanyia Yanga nini? Micho mimi ni rafiki yangu. Alikuwa Orlando Pirates, hatukuona kitu, alikuwa si wapi. Mimi naonaga mara nyingi anafanya vizuri akiwa na Uganda, si ndio? Alikuwepo Yanga hapa, alifanya nini? Kwa hiyo Nabi unapotaka kumtoa lazima una sababu nyingi sana za msingi. Na Simba unaona kwenye mataifa walivyokwenda walikuwa wanafungwa 5-5, si ndio? Wakawacheka. Leo Simba, somo la Simba ndio linawapa shida mashabiki wa Yanga, kwa sababu Simba inaendelea kufanya vizuri, kwa sababu Simba wamejifunza. Wakubali na Yanga na wenyewe kujifunza. Kama unajifunza na Nabi au unajifunza na mtu mwingine yoyote yule. Kwa hiyo mimi naona bado Yanga wanamhitaji Nabi, lakini kama wao wataona wanataka kumtoa kama mashabiki, basi wazungumze na uongozi wao wasaidie kumtoa.
Bwana bosi, niseme asante kwa timu yako bwana.
Asante sana bana.